Kuwa Zanzibar ilikuwa ni kitovu cha biashara ya utumwa. Ningependa leo kwa pamoja tujifunze au tuelewe ni kwa nini hapa pakaitwa Mkunazini au chini au kwenye mkunazi kuna nini. Kama tunavyotambua au kama tunavyojifunza katika historia kuwa Zanzibar ndio ilikuwa sehemu kubwa au kitovu kilikuwa hapo zamani kinachohusiana na biashara ya utumwa. Hivi tuweze kujifunza au kujua kwa nini sehemu hii pakaitwa biashara au kwenye kitovu cha utumwa. Kwa sababu hapa kwenye Mkunazi palikuwa hapana kanisa, palikuwa ni uwanja ambao ulikuwa unafanyika mabadilishano ya kibiashara za watumwa, ambao ni watu ambao walikuwa watu wakija kubadilishana hiyo biashara, kwamba mtumwa anapigwa mijeledi katika chini ya mkunazi ili kutambua kwamba mtumwa huyu ni dhaifu au mtumwa huyu ni imara. Kwa vipi? Mtumwa ambaye atapigwa mijeledi na atalia, basi mtumwa huyo atakuwa ni mtumwa dhaifu, na yule tajiri ambaye atataka kumchukua mtumwa huyo, basi atamchukulia kama ni dhaifu na hawezi kumnunua kwa bei kubwa, na yule mtumwa atarudi ili kujiandaa na mnada unaofuata. Lakini kwa wale ambao wataonyesha ushujaa au katika wale watumwa ambao watapigwa mijeledi na hawatalia, basi watumwa wale ndo ambao huchukuliwa kwa bei kubwa au bei nzuri, ambayo wale mabosi wataamini ya kwamba mtumwa huyu basi anaweza kufanya vizuri katika kazi na mambo mengine kama hayo. Watu wengi najua wanajiuliza, je, huo mkunazi uko wapi kwa sasa? Kama ilivyo historia au sehemu nyingine nyingine na vitabu ambavyo vinaelezea kuhusiana na huo mkunazi, huo mkunazi upo mbele, ulikuwa mbele ya madhabahu ambapo sasa nilipo kanisa, ulikatwa. Ulikatwa kwa sababu katika hili eneo lote ambalo lilikuwa likifanyika biashara ya utumwa, wamishonari walinunua kwa ajili ya kujenga kanisa, ambapo askofu wa tatu ambaye anatambulika kwa jina la Edward Steere, pia alikuwa ni mhandisi, alitumia miaka 7. Jiwe la msingi liliwekwa mwaka 1873, pia na ujenzi wa kanisa ulikamilika pale mwaka 1880. Hawakuishia hapo, kwa sababu walitaka watu wengine zaidi na zaidi waweze kujifunza vizazi baada ya vizazi. Waliacha alama ambayo inaonyesha mkunazi huo pale ulipokatwa, ambayo inatambulika kwa jina la Sign of Whipping Post, ambalo ni duara dogo lenye rangi ya kijivu. Hivyo basi chanzo cha jina la Mkunazini imetokana na ule mkunazi ambao ulikatwa pale uliokuwa ukitumika katika kuchapia watumwa. Hapo ndo ikatokea Mkunazini. I'm Jugam the Best, usiache kunifollow kupitia akaunti yangu ya Instagram kupitia jina hilo.